Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tanzania inawakilishwa na timu mbili, yaani Simba, Yanga katika mashindano haya. Ratiba imetoka na ishajulikana. Wanapambana timu toka sehemu gani? Simba wanaanzia ugenini kuikimbilia ama kuikimbilia mabingwa wa Mozambique, yaani UD Songo katika jiji la Beira, wakati Yanga wanaanzia Dar es Salaam na timu zinazojuana Township Rollers ya Botswana. Kwa nini ratiba imebadilika? Mwanzoni vyanzo vingi vilikuwa vinachukulia ratiba ya mwaka huu itapangwa kama zamani, ila utaratibu umebadilika kwa sababu hizi. Mwaka huu timu shiriki zimeongezeka toka 57 hadi 61. Lakini pia sababu ya pili, muda wa ratiba umebana ili kupishana mashindano mengine ya CAF yanayowakilishwa ama yaliyopangwa na kuendelea. Kutokana na hivyo basi, raundi zinakuwa ni zile zile, timu zinazoanzia mbele zinapungua na kuwa tatu tu za juu kwa pointi za ranking ambazo TP Mazembe, Wydad Casablanca pamoja na Esperance. Timu nyingine zote zinaanzia hatua za mwanzoni. Imebadilika bingwa kutokuanzia direct group stage bali anaanzia stage 1. Katika nchi 56 wanachama wa CAF, nchi 49 ndizo zimeshiriki kwa kutoa bingwa 49 na 12 washindi wa pili, kufanya jumla kuwa timu 61. Kwa nini timu tatu tu? Kigezo kinachotumika kupata timu hizi ni wingi wa pointi za klabu kushiriki mashindano husika. Hivyo kwenye hesabu inayotakiwa kupatikana kuwepo kwa uwiano ndio unaangaliwa. Kuna tofauti wa timu ngapi zinaenda mbele zinapatikana, idadi yake ndio inafuata list ya ranking kuanzia pointi. Lakini TP Mazembe, Englebert wenyewe wana pointi 66, Wydad Casablanca 63, Esperance 58.5. Wako juu kuliko timu zozote kwenye mfumo wa mwaka huu. Simba wana 15, Yanga wana 3. Timu zote zilizoingia quarter final Champions League hizo tatu, nyingine tano zote zinaanzia premium round ikiwemo Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Saint Constantine, Horoya. Hesabu rahisi ni hii. Timu shiriki zipo 61 kati ya mataifa 49. Mataifa bingwa 49 jumlisha extra team 12 ziko timu 61. Timu 61 toa timu tatu zinabaki timu 58, yaani premium round. Timu 58 gawa kwa 2 ni timu 29. Timu tatu unakuwa na timu 32 kwenye raundi ya kwanza, lakini pia timu 32 uligawa kwa 2, timu 16 washindi wataingia group stage, 16 waliofungwa na kwenda Confederation Cup knockout stage. CAF Confederation Cup 2019 2020. Hapa kwetu Azam pamoja na KMC ndio wawakilishi wetu, tayari wameshajua wanapambana na timu za kutoka wapi. Ratiba yao iko hivi: wote wanaanzia ugenini. Kwanza Azam anakwenda Ethiopia na KMC anakwenda Kigali. Watacheza prema wote wakipitia wanakwenda first round, ukipitia ndio wanakwenda kwenye knockout stage ambayo timu 16 hapa zinakutana. Timu 16 zinatoka Champions League ili kupata washindi 16 watakaokwenda group stage. Hesabu ya hapa ni rahisi sana. Timu shiriki ni 53, toa timu 11 zitazoanzia first round ni sawa na 42, ndio zitacheza raundi. Timu 42 ukigawa kwa 2 ni timu 21. Washindi jumlisha timu 11 zilizoruka mwanzo ni timu 32. Timu 32 zinacheza raundi ya kwanza, inapatikana washindi 16 watakaokwenda kucheza knockout stage, lakini pia 16 toka Champions League ili washindi wanaingia group stage. Azam kutoka Fasil Kenema ya Ethiopia mjini Konda, mshindi kati atacheza na kati ya Proline ya Uganda na Master Security ya Malawi. KMC dhidi ya AC Kigali jijini Kigali, Rwanda. Mshindi kati yao atacheza na kati ya Triangle Football Club ya Zimbabwe au Rukinzo ya Burundi.
Tanzania. Naiona kwenye group stage timu zikijipanga vizuri. Haya ni makala niliyokusogezea kupitia Dream Online TV. Ukitaka kufahamu zaidi, fuatiliana nami pale tu ambako wakati utakuruhusu. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa zinatolewa kwa muda muafaka. Mimi naitwa Kevin Novot. Asante kwa muandaaji wa makala hii, anaitwa Hashim Mbaga. Ukitaka kuwasiliana naye basi namba za simu ni 0764 10 0001. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu.